Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Karibu tena dimbani, karibu ni kujuze taarifa zilizotufikia mezani kwetu wakati huu. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu dimbani. Yako mengi lakini kubwa zaidi, hakika hili balaa si la kitoto. Hivyo ndivyo navyoweza kusema kuhusiana na kile kilichotokea nchini Morocco wakati wenyeji Raja Casablanca waliposhinda mabao 5-0 dhidi ya Vipers ya Uganda. Mechi hiyo ilikuwa ni ya ufunguzi wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Raja Casablanca dhidi ya Vipers. Lakini ikumbukwe Raja Casablanca pamoja na Vipers wako kundi moja na Horoya ya Guinea pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya Tanzania. Kocha Robertinho ndiye aliyekuwa akifundisha Vipers kabla ya kuhamia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hivi karibuni. Kwa ushindi huo, Raja Casablanca imekwea kileleni mwa msimamo wa kundi lao la ligi ya mabingwa barani Afrika mapema, huku ikisubiri matokeo ya mechi nyingine ya kundi lao itakayowakutanisha Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wenyeji wao klabu ya Horoya ya Guinea. Katika mechi hiyo, wenyeji Raja Casablanca walikuwa wakifanya wanavyotaka mchezo huo. Muda mwingi wa mechi walikuwa wanaweza kufanya wanachohitaji, huku wakifanya mambo makubwa kweli kweli na kuifanya mechi kuwa ngumu kwa vijana wa Vipers. Mabao ya Raja yalifungwa na Hamza Kaba dakika ya 5, Jamal Arkas dakika ya 11, Mohamed Zilda dakika ya 38, Yasri Bukol dakika ya 59 na Raja Akolao dakika ya 71. Kwa ushindi huo, Raja ambayo inashika nafasi ya tatu katika viwango vya ubora wa CAF imepanda kileleni mwa msimamo wa kundi lao walau kwa masaa kadhaa hadi pale Horoya watakapokipiga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Swali la kujiuliza ni je, nani kati ya Simba na Horoya atapata ushindi mnono wa kuwazidi mabingwa hao wa Raja Casablanca kutoka Morocco na kukwea kileleni? Hakika ni suala la kusubiri. Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu ibariki Tanzania. Ulikuwa nami naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J, mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Bye bye.